بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuamsha tukiwa tuko salama. Kuna wengi ambao walilala wakiwa salama lakini hawajaamka salama. Kuna ambao wameamka ni wagonjwa, wanajiandaa kwenda mahospitalini kwa ajili ya kutafuta dawa na kutafuta tiba kwa ujumla, na Allah subhanahu wa ta'ala wafanyie wepesi. Lakini kuna ambao wametangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na watu wanajiandaa kwa ajili ya mazishi, na hao pia Allah subhanahu wa ta'ala wafanyie wepesi katika hiyo safari yao ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mimi na wewe Allah ametupa taufiki ya kuamka salama. Hii ni neema, na kwa neema hiyo kwa hakika Muislamu unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pili, hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia kuiswali salatu subhi tena kwa jamaa. Hii nayo pia ni neema nyingine ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia wakati watu wengine bado hawajaamka, bado wamelala, na mtu anaona kwamba usingizi ni bora kuliko swala. Lakini kuna ambao wameshaamka na wamekimbilia kwenye majukumu yao, wakaona kazi ni bora kuliko swala. Lakini wewe ukaona swala ni bora kuliko usingizi, swala ni bora kuliko kazi, ukakimbilia kwanza katika swala hii ya subhi ukamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika hiyo ni neema, na kwa neema hiyo Muislamu unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia kubakia katika kikao hichi cha kheri, kikao cha kukumbushana mambo yanayohusiana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kikao cha kufundishana mambo yanayohusiana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vikao hivi huwa havipendwi na nafsi kwa hakika, lakini pia shaitani huwa havipendi. Kwa unapoibana nafsi yako ukaishinda, lakini pia ukambana shaitani na ukamshinda, ukabakia katika kikao cha kheri kama hivi, kwa hakika hii ni neema, na kwa neema hiyo Muislamu unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tunaendelea kujifunza kitabu Sharhu al-usulu thalaathat. Leo tutaanza hapo almas'alatu thalitha, mas'ala ya tatu katika yale au jambo la tatu katika yale mambo manne ambayo ni lazima kila Muislamu kujifunza mambo hayo. Na jambo hilo la tatu ni ad-da'watu ilaihi, ni kulingania kutokana na elimu utakayoipata. Tulisema jambo la kwanza ni elimu. Jambo la kwanza ni elimu. Muislamu anatakiwa awe na elimu. Na tukasema elimu hiyo ni elimu ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, na elimu ya kumjua Mtume sallallahu alayhi wasallama, na elimu ya kuijua dini ya Uislamu tena kwa dalili. Jambo la pili tukasema ni kuifanyia kazi hiyo elimu. Unapokuwa tayari umeshajifunza, tayari una elimu, haitofaa wewe kubaki na elimu alafu elimu hiyo hauifanyii kazi. Kwa hiyo ni lazima uwe ni mwenye kuifanyia kazi elimu hiyo. Kwa hiyo masala ya tatu ndio hii ambayo tunaingia nayo leo, ni kuilingania hiyo elimu, kwa maana kuwafikishia watu wengine hiyo elimu ili pia na wao waweze kunufaika na elimu ambayo unayo. Asharhu, Sheikh Fauzani anasema qauluhu, kauli yake mtunzi wa kitabu hichi aliposema ad-da'watu ilaihi, kulingania kwa elimu hiyo, ai la yakfi an yata'allama al-insanu wa ya'mala fi nafsihi, haitoshi mwanadamu ajifunze, haitoshi muislamu ajifunze jambo kisha akawa analifanyia kazi yeye mwenyewe katika nafsi yake, wala yad'u ila Allah subhanahu wa ta'ala, na wala halinganii kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bal la budda an yad'uwa ghairahu, bal hapana budi muislamu aliyejua jambo anatakiwa amlinganie na mwingine, fayakunu nafi'an li nafsihi, atakuwa ni mwenye kuinufaisha nafsi yake, wa nafi'an li ghairihi, na atakuwa ni mwenye kumnufaisha mtu mwingine. Kwa hiyo haitotosha kwamba wewe umesoma na umejua na unafahamu mambo ukawa tu unainufaisha nafsi yako peke yako, hivyo haitofaa na dini haitaki hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala hataki hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam hataki hivyo. Anataka unufaika na elimu ambayo umeipata, lakini pia uwanufaishe na watu wengine, uwafikishie na watu wengine. Walianna hadha alilma amanatun, na hiyo ni kwa sababu elimu hii ni amana. Utakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, elimu ulionayo umeifanyia nini? Elimu ulionayo umewafikishia watu? Elimu ulionayo umewanufaisha watu? Au elimu imebakia unajinufaisha wewe mwenyewe? Elimu ni amana na utakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ili sasa uweze kupata majibu sahihi ya kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala, ni kuhakikisha kile kidogo ambacho umekisoma wafikishie na watu wengine. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ballighu anni walau aya, nifikishieni mimi au fikisheni kutoka kwangu mimi hata kama ni aya moja. Kwa hiyo hata kama umesoma kidogo, una haki ya kuwafikishia watu wengine, una haki ya kuwaambia watu wengine. Kwa hiyo elimu hii ni amana. Walaisa bimilki laka takhtazinuhu, na elimu hii siyo miliki yako, kwamba hii ni miliki yako unailimbikiza. Watahrimu nnasa minhu, na ukawa unawanyima watu elimu hiyo. Wannasu bihajatin ilaihi, Watu wana haja na elimu, watu wanatakiwa waisome elimu, watu wana haja ya kufikishiwa elimu kuliko wanavyokuwa wana haja ya kutafuta chakula na mahitaji mengine. Elimu, watu wana haja na elimu zaidi kuliko wanavyotafuta vitu vingine. Falwajibu alaika at-tablighu walbayanu wa da'watu an-nasi ila alkhair, jambo la wajibu ni wewe kuwafikishia watu na kuwabainishia na kuwalingania katika mambo ya kheri, kwamba jamani, hii ni kheri, unawafikishia, unawabainishia. Hadha alilmu alladhi hamalaka Allahu iyyahu, elimu hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekubebesha, laisa waqfan alayka wa innama huwa laka wa lighairika, kwamba elimu hii sio wakfu kwa ajili yako peke yako, hakika si vinginevyo, elimu hii ni kwa ajili yako wewe na kwa ajili ya mwingine. Elimu ulionayo ikunufaishe wewe, lakini pia imnufaishe na mtu mwingine. Fala tahtakiruhu ala nafsika, usiilimbikize na kuibakisha nafsi hii katika nafsi yako tu. Watamna'u nnasa min alintifai bihi, na ukawazuia watu kunufaika na elimu uliyokuwa nayo. Kwa kupitia elimu ulionayo inufaishe nafsi yako, kwa kupitia elimu ulionayo wanufaishe na watu vile vile waweze kunufaika na elimu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia kuwa nayo. Bal la budda min tablighihi, bal hapana budi kuifikisha elimu hiyo. Wala budda min bayanihi linnas, na hapana budi uibainishe elimu hiyo kwa watu. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba, na pindi alipochukua ahadi Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale ambao wamepewa kitabu, Mayahudi na Manaswara, latubayyinunnahu linnasi, kwamba elimu hiyo ambayo iko katika kitabu chao Mayahudi na Manaswara hao, elimu ambayo imo katika vitabu vyao, walichukua ahadi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, latubayyinunnahu linnasi, kwamba mtawabainishia watu, wala taktumunahu, na wala hamto ificha elimu hiyo, mnatakiwa muwafikishie watu. Kwa hiyo mwenye elimu anatakiwa fahamu ya kwamba elimu ni amana, na kwa kupitia elimu hiyo utakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema siku ya Kiyama unyayo wa mja hautopiga hatua kuelekea peponi au kuelekea motoni mpaka aulizwe kunako na mambo manne. Miongoni mwa mambo hayo manne, wa an ilmihi madha amila bihi, ataulizwa kunako na elimu, elimu yake aliifanyia nini? Mwenye elimu ataulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kunako na elimu yake, elimu yake aliitumiaje, elimu yake aliitumia kwenye mambo gani? Kwa hiyo elimu ni amana, na mtu ataulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na elimu aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha mithaqun akhadhahu Allahu ala alulama, hii ni ahadi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameichukua kwa maulama, ameichukua kwa wajuzi walioisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ayubayinu linnasi, waibainishe elimu hiyo kwa watu, ma allamahumullahu, waibainishe, wawabainishie watu Elimu ambayo wamefunzwa na Allah subhanahu wa ta'ala, elimu ambayo wamepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, min ajli an yanshuru alkhaira, ili waweze kueneza kheri, wayukhriju an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur, na waweze kuwatoa watu kutoka katika giza na kuwapeleka kwenye nuru. Watu wanatakiwa walinganiwe, watolewe kwenye giza la ushirikina, watolewe kwenye giza la ujinga, watolewe kwenye giza la kufanya maovu, waletwe katika nuru ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha amalu rusuli alayhimu salatu wassalam, na hii ni kazi ya mitume ziwe juu yao rehma na amani. Wa man tabi'ahum, na wale wanaowafuatia mitume. Qala ta'ala, Allah anasema, qul, sema ewe Muhammadi, hadhihi sabili, hii ndiyo njia yangu. Qul hadhihi sabili, sema hii ndiyo njia yangu. Ad'u ila Allah, nalingania kwa Allah, ala basira, kwa uoni, kwa ujuzi. Ana mimi, wa manittaba'ani, na yule atakayenifuata mimi. Wa subhanallah, na ametakasika Allah. Wama ana minal mushrikin, na mimi sikuwa ni miongoni mwa washirikina. Kwa hiyo hii ni njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anayefahamu anatakiwa ailinganie, awafikishie watu. Hadhihi tariqatu rasuli sallallahu alayhi wasallama, hii ni njia ya mtume sallallahu alayhi wasallama. Wa tariqatu atba'ihi, na ni njia ya wafuasi wake. Alilmu walamalu wadda'watu ila Allahi azza wa jalla. Elimu, mtu kuitafuta elimu, awe na elimu na kuifanyia kazi elimu na kuilingania elimu hiyo, yani kuwafikishia watu wengine. Faman lam yad'u wa huwa qadirun ala da'wa, mtu ambaye hatowalingania watu na hali ya kuwa ana uwezo wa kuweza kuwalingania watu, wa indahu ilmun wa katamahu, na hali ya kuwa na elimu na akawa ni mwenye kuificha elimu hiyo, fa innahu yuljamu biljami minan nari yawm alqiyama, hakika yeye atafungwa lijamu ya moto siku ya Kiyama, atafungwa kamba ya moto siku ya Kiyama, kama fil hadithi, kama ilivyokuja katika hadithi. Kwa hiyo mtu anapokuwa anaifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, anatakiwa aifanyie kazi elimu hiyo, anatakiwa awafikishie watu, anatakiwa aieneze hiyo elimu kwa watu ili watu waweze kuijua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana unaona wenye elimu wanapambana na wanafanya juhudi kubwa ya kuweza kuisambaza elimu hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili wasije wakawa na dhima, ili wasiende kuadhibiwa siku ya Kiyama na Allah subhanahu wa ta'ala, na pia waweze kupata majibu ya kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kwa hakika ya Allah tuliwafikishia. Almas'alatu rabi'a, mas'ala ya nne, as-sabru ala al-adha fihi, ni kusubiri kutokana na maudhi yanayopatikana kwa kulingania. Unapowafikishia watu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, unapowalingania watu, sio watu wote watakubali, sio watu wote watakupenda. Wakati mwingine unaweza ukawalingania watu wakakujengea chuki, unaweza ukawafikishia watu wakakuchukia. Asharhu, Sheikh Fauzan anasema qauluhu, kauli yake mtunzi wa kitabu hichi aliposema as-sabru ala al-adha fihi, kusubiri kutokana na maudhi yanayopatikana kutokana na kuwafikishia watu dini. Maalumun, jambo hili ni maalum, linafahamika. Anna man daa an-nasa, hakika mtu ambaye atawalingania watu, wa amara bil ma'rufi, na akawaamrisha yaliyokuwa mema, wanaha anil munkari, na akakataza yaliyokuwa mabaya, fa innahu Sayata'arradhu liladha min al-ashrari, hakika si vinginevyo atakumbana na maudhi kutoka kwa watu waovu, atakumbana na maudhi kutoka kwa watu wenye shari, atakumbana na maudhi kutokana na watu wabaya, kwa sababu atakuwa na wakataza yale mabaya yao na wao wanayafanya, ni lazima watamkera, watamuudhi, watamsema vibaya. Lianna kathiran minan nasi la yuriduna alkhaira, kwa sababu wengi katika watu huwa hawataki kheri, wengi katika watu huwa hawataki kheri. Bal yuriduna shahawati wal muharramati wal ahwai albatila, kwa sababu watu wengi huwa wanataka mambo ya shahawati, mambo yale ambayo yanatamaniwa na nafsi. Kuna mtu huwa anaifuata nafsi yake, namna nafsi yake inavyomuelekeza basi anaifuata hivyo hivyo, anafuata mambo ya shahawa, mambo yale ambayo yanatakiwa na nafsi na mambo yaliyokuwa ya haramu. Mtu ameshazoea jambo la haramu, basi analifuata jambo hilo. Mtu ameshazoea kusengenya, basi anaona kusengenya ni vizuri. Mtu ameshazoea wizi, anaona wizi ni mzuri. Mtu ameshazoea uzinifu, anaona uzinifu ni mzuri. Wal ahwa'il batila, na matamanio ya batili. Fa idha jaa man yad'uuhum ila Allah, atakapokuja mtu ambaye anawalingania sasa warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, waachane na maovu hayo, wayarudduhum an shahawatihim, na kuwarudisha waachane na mambo yao hayo wanayoyatamani, yale ambayo yanatakiwa na nafsi. Fala budda an yakuna minhum radda fi'li bilqawli au bilfi'li, hapana budi itapatikana kwa wao majibu ya maneno au majibu ya vitendo, kutokubaliana na hicho ambacho wanaelezwa, kutokubaliana, kuachana na yale ambayo yanapendwa na nafsi. Nafsi hii ilivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni yenye kupenda mambo mabaya, ni yenye kupenda mambo ya haramu, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna nafsa la ammaratun bisui, hakika nafsi ni yenye kuamrisha mabaya. Siku zote nafsi inakuwa ni yenye kuamrisha yaliyokuwa mabaya. Falwajibu ala man yad'u ila Allahi, ni wajibu kwa yule ambaye analingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa yuridu wajha Allahi, na anataka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, analingania ili aweze kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. An yasbira ala al-adha, anatakiwa asubiri kutokana na maudhi. Wa an yastamirra fi da'wati ila Allah, na aendelee kulingania kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, aendelee kuwaita watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba jamani, njoni katika kuyafanya yale ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, achaneni na yale ambayo yanamkera na kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qudwatuhu fi dhalika ar-rusulu alayhim salatu wassalam, na kiigizo chake ni mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kiigizo chake katika jambo hilo la kulingania ni mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khiratuhum wa khatimuhum Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, mitume ambao mbora wao ni mtume sallallahu alayhi wasallama na wa mwisho wao ni mtume sallallahu alayhi wasallam. Madha laqiya minan nasi, ni kitu gani ambacho alikumbana nacho kutoka kwa watu wakati anawafikishia watu dini, wakati anawalingania watu dini, alikumbana na nini? Ni mambo gani yalimfika?
Wa kam laqiya min al-adha bilqawli walfi'l, ni mara ngapi alikutana na maudhi ya kimaneno na maudhi ya kivitendo Mtume sallallahu alayhi wasallama, pamoja na ubora wake, pamoja na utume wake, lakini alikutana na maudhi makubwa. Alikutana na maudhi ya maneno, watu wanamfuata wanamwambia maneno, lakini pia alikumbana na matendo mabaya mabaya, watu wanakuja wanamfanyia matendo ambayo siyo ya sawa. Qalu, watu walimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama sahirun, walimwambia mchawi, wakadhabun, muongo, waqalu majnunun, wakasema huyu ni mwendawazimu wala msimsikilize. Waqalu fihi min alaqwali allati dhakaraha Allahu azza wa jalla fi alquran, walisema kuhusu Mtume sallallahu alayhi wasallama maneno mengi ambayo ameyataja Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an. Watanawaluhu bil adha, na walimkera Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa maudhi mbalimbali. Qadhafuhu bilhijara hatta adma'u aqbahu sallallahu alayhi wasallam, walimtupia mawe, walimpiga na mawe mpaka wakamtoa damu katika visigino vyake. Lamma daahum ila Allah, pale alipowalingania waje kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alqaw salla jazurin ala dhahrihi, na walimtupia yale mauchafu yanayotoka kwa ngamia baada ya kuzaa. Ngamia anapozaa kuna yale mauchafu ya mwisho yanayotoka yale, wakayabeba wakaenda wakamtupia Mtume sallallahu alaihi wasallama, wakayaweka katika mgongo wake. Wa huwa sajidun inda alkaaba, na yeye akiwa amesujudu yuko katika alkaaba, wakaenda wakamwekea yale mauchafu ya ngamia baada ya kuzaa, wakayapeleka wakayaweka juu ya mgongo wake, na yeye akiwa tayari yuko katika swala anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, yuko katika sijida anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wao wanakwenda wanampelekea hayo mauchafu. Watawaaduhu bilqatli, na walimtishia kumuua. Achana na mambo haya ya kutulingania, achana na mambo haya ya kutuita kwenye Uislamu, achana na mambo haya ya kutuambia sisi tuache shirki, achana na mambo haya ya kutuambia sisi tuache mambo haya tunayoyafanya tumeshayazoea. Achana na mambo haya, kama hautoacha tutakuua. Wahaddaduhu fi ghazwati Uhud, na walimtishia na wakamwahidi kumuua katika vita vya Uhud. Jara alaihi wa ala ashabihi ma jara alayhi salatu wassalam. Katika vita vya Uhud yalipita mambo yaliyompitia Mtume sallallahu alaihi wasallama na mambo yaliyowapitia maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, maswahaba wakiwa wanamtetea Mtume sallallahu alaihi wasallama, yalipita mambo mengi. Fakasaru rubaiyatihi, wakamvunja meno yake. Washajju fi ra'sihi sallallahu alayhi wasallama, na wakampiga mpaka wakakipasua kichwa chake. Wa waqa'a fi hufratin, na wakamsukuma Mtume mpaka wakamdumbukiza katika shimo. Wa huwa nabiyullah, na huyo ni nabii wa Allah. Kullu hadha adhan fi da'wati ila Allah azza wa jalla, yote haya ni maudhi ambayo yanapatikana kutokana na mtu kuilingania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakinahu sabara, Mtume aliyapata maudhi hayo yote, lakini aliweza kusubiri. Watahammala wa huwa afdalul khalqi alayhi salatu wassalam, na alivumilia na hali ya kuwa yeye ni mbora kuliko viumbe wote. Fala budda Lilladhi yaqumu bihadhihi da'wa, hapana budi kwa mtu ambaye anasimama kuwalingania watu, an yata'arrada liladha, hapana budi utapata maudhi, utakerwa, ala hasabi imanihi, na mtu atakerwa na kuudhiwa kutegemeana na imani yake. Kama imani yake ni kubwa, yawezekana maudhi pia yakawa ni makubwa. Wa da'awatihi, na kutegemeana na da'wa yake ambayo anaifikisha. Walakin alayhi an yasbira, lakini ni juu yake awe ni mwenye kusubiri, maadama annahu ala haqqin, muda wa kuwa yeye yuko katika haki. Fa innahu yasbiru wa yatahammalu, hakika yeye atasubiri na atavumilia. Fahuwa fi sabilillah, yeye yuko katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yanaluhu min aladha, na yale ambayo anayapata miongoni mwa maudhi, fahuwa fi kifati hasanatihi ajrin min Allahi subhanahu wa ta'ala. Hakika si vinginevyo maudhi hayo yatakuwa katika mizani ya mema yake atakayolipwa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Kwa hiyo kuna watu ambao ukiwafikishia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala watakukera, watakusema kwa maneno mengi. Kinachotakiwa wewe ni kusubiri na kuendelea kuwafikishia watu. Lakini kuna watu ambao ukiwafikishia pia wanakuwa ni waelewa kwamba ni kweli jamani, jambo hili halifai, ni kweli hapa tunafanya makosa, ni kweli hapa nakosea. Mtu anakuwa ni mwenye kujirekebisha na imani yake ikakita katika moyo wake. Maana ndugu zangu katika imani, watu wengi hawana yakini na hii dini. Watu wangekuwa na yakini na hii dini wasingeichezea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe angalia katika jambo la swala, kwa mfano salatu subhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema rakaa mbili za alfajiri khairun min ad-dunya wa ma fiha, rakaa hizo mbili ni bora kuliko dunia na vilivyomo katika dunia. Rakaa mbili za alfajiri. Kwa mtu mwenye yakini anapofikishiwa maneno kama haya, maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa hakika hakuna atakayeshinda, hakuna atakayeacha kuiswali salatu subhi. Lakini kutokana na kwamba watu hawana yakini, ndiyo maana wanayapuza hayo, ndiyo maana hawayafuatilii hayo, ndiyo maana hawayaoni maneno haya ni maneno ya maana. Lakini leo ingekuwa akapatikana mtu akasema, bana, kila atakayekuja kuswali salatu subhi akiondoka anaondoka na shilingi 10,000, hapa watu wangejaa mbaya kabisa. Watu wangejaa mpaka msikiti huu usingetosha kwa sababu ya ile shilingi 10,000. Lakini Mtume anakwambia rakaa mbili za alfajiri ni bora kuliko vilivyomo ndani ya dunia, kuliko dunia yenyewe, lakini pia kuliko vile vilivyomo katika dunia. Kwa Muislamu ambaye ni mwenye yakini, mwenye kuitafuta pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kuithamini dini yake, mwenye kujionea huruma, asingeacha kuja kuiswali salatu subhi msikitini, tena jamaa kwa wanaume, asingelala, angeamka kwa ajili ya kuja kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka hapo itakuwa ndio mwisho wa darsa yetu kwa leo. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.